欢迎大家看 RSM Media，欢迎大家 East Africa Pre and Primary School。
为山主的友谊大坚持，还莫阳国际大国外活动中大吉呢，是我们的国际是大有吉大学校进行兵营的荣誉。
我不那样去，养这更多啦，悠悠这个距离，一住不分，我要的别感谢我们如今的班主任和他的徒弟为学校的进步而不断努力，不遗余力地为学生的福祉而努力。
Kwa majina naitwa Margaret Juma Ocheng, ni mwalimu wa Kichina, pia ni mwalimu wa Kifaransa. Ninazungumza lugha tatu: Kichina, Kifaransa na Kiingereza. Pia Kiswahili inaweza ikawa lugha yangu ya nne. Watoto huwa kuna vitu wanavipenda. Katika ufundishaji lazima uwe mbunifu, na unapokuwa mbunifu ni lazima uhakikishe unatimiza lengo. Mimi nilizingatia kwa kuwa mbunifu, nikafanya research watoto wanapenda nini, wanataka nini, na kupitia hilo nimeweza kufanya ni kwa kipindi kichache kifupi sana, namaanisha watoto wameweza kuongea lugha na wanaweza kuandika numbers kwa Kichina na motivate. Yani nimejisikia vizuri sana yani, na nime be motivated kuendelea kufundisha watoto zaidi na zaidi. Watoto wenyewe wakiniona Madam Chinese, maana hiyo wanafurahia. Na nitaendelea kuhakikisha ukuaji wao katika lugha ya Kichina unazidi kukua kiwango kimoja hadi kingine. Na lugha ya Kichina sio ngumu kiasi hicho. Unapoamua kumfundisha mtoto, na mtoto mdogo ni rahisi sana kuadapt lugha yoyote ile. Kwa watoto mfano pre-unit wanapenda kuimba, kucheza cheza. Mfano nilivyokuwa nikiwafundisha salamu ni hao, nilikuwa nawekia wimbo, wanajifunza kwa kuimba. Baada ya hapo tunafanya kwa vitendo. Hiyo imekuwa moja ya sababu ambayo imewasaidia watoto waweze kumaster zaidi. Naambia wazazi walete watoto wao East Africa. Yaani mwalimu ndo mimi, nitahakikisha mtoto wake anakuwa vizuri katika lugha ya Kichina, nitafanya vizuri zaidi. Nadhani hata nyie mmeona kwa baadhi ya performance zilizoweza kufanyika, watoto ni wanakuwa interested pia, na ile treatment ninayowapa inawafanya wawe interested kujifunza lugha ya Kichina. Kwa kusema kwamba niseme tu karibu everyone, yani karibuni wote. Yes, 欢迎大家 East Africa Pre and Primary School. 欢迎大家看 RSM Media. Karibuni mtazame RSM.